E bwana, leo timu ya Yanga imeweza kuzungumza juu ya mchezo wake unaofuata dhidi ya Al Hilal ambao watacheza nao kesho, na imekuwa ni mpambano ambao unasubiriwa kwa hamu kinoma noma. Sasa moja kati ya watu waliozungumza siku ya leo ni Captain Mwamnyeto ambaye tunafahamu kwa ukubwa wake amekuwa akizungumza kama captain, kama kiongozi wa timu kwa ajili au kwa niaba ya timu nzima. Sasa leo amezungumza kwa ajili ya timu na kusema kwamba wameshapokea mafunzo kutoka kwa Ramovic pamoja ni kuwa ni kocha mpya, lakini hivyo wanaendelea kujinoa na nini, so asilimia 80 hivi mambo yameenda vizuri. Sasa kwenye comments watu wengi sana wamemshambulia Mwamnyeto bwana, wamemsema vibaya sana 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 kwa sababu amekuwa na mwendelezo ambao pengine mashabiki wa Yanga au pengine sio wa Yanga kutokana na kejeli za utani na nini, basi comments zimekuwa mbovu kinoma. Kuna huyu wa kwanza anasema huyu naye utafikiri atacheza sasa, ina maana kwenye ile first 11 pengine inawezekana kwamba Mwamnyeto asianze na pengine huwa inakuwa hivyo mara nyingi. Sasa kuna mtu hapo akamjibu akamwambia yeye ni captain, so ni wajibu wake kuongea, haijalishi anacheza ama la. Umeona? So wengine wanasimama upande wa Mwamnyeto na wengine kama hivi, lakini mwingine akasema shehe, usitubabaishe tena, wewe ndio usiongee kabisa, Magwaya wa TZ, subiri tushinde mechi ndio uropoke. Magwaya wa TZ kama Magwaya wa Manchester United, sawa bwana. Lakini kuna huyu mtu akasema mfungaji Dube, au hii ni kejeli aisee, kwa sababu Dube mpaka sasa hivi hajaweza kufunga goli lolote kwenye ligi ya NBC. Lakini pia huyu atakuja pata tabu sana kesho baada ya mpira kuisha hizo tano. Baada ya nikwambie tu Mwamnyeto alisema kwamba wataondoka na ushindi wa zaidi ya goli 5, kwamba kesho wanakula mkono, au sio? Watu wakasema okay, sawa, haya bwana. Lakini kuna shabiki tena akamwambia ukianza wewe mnakula nyingi, kwamba akiingia kwenye ile first 11 haya bwana. Lakini pia kuna huyu anasema kucheza tatizo, kuongea pia tatizo. Wengi wanamsema hapo Mwamnyeto. Haya, huyu anasema hata sijui anajiamini nini, ngoja tuone. Haya, huyu hata mkiloga dhana hatuiondoi, huyu sijui inacheka nini. But anyways, wengi wameonekana kuwa wakimshambulia sana Mwamnyeto. Kwanza pengine wanasema hataingia kwenye first 11, lakini hizo goli 5 pengine wanasema okay, unahisi kweli tunaweza kurudisha. So pengine wanaongea hivi ni mashabiki wa Simba au ni mashabiki wa Yanga wenyewe, I don't know, lakini tutaona kesho saa 10 Yanga anaenda kukiwasha na tutakapojua sasa hizo 5 watu wanaenda kula mkono kweli itakuwa vipi. Hakikisha tu una subscribe, mambo yatakuwa fresh.